Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanaendelea kushika kasi huko. Na moja kwa moja nikupeleke katika mkoa wa Kursk, ambapo huko inaelezwa kwamba vikosi vya wanajeshi wa Urusi wamezuia jaribio la kukabiliana na jeshi la Ukraine kuelekea makazi ya Cherkasskaya, Konopelka na Ulanok katika mkoa wa Kursk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema vitengo vya kundi la mapigano la kaskazini vilizuia jaribio la kukabiliana na Kiev katika mwelekeo wa Cherkasskaya, Konopelka na Ulanok katika mkoa wa Kursk. Na Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 200, vifaru 8, magari 5 ya kivita pamoja na shehena ya kivita na magari 30 ya kivita. Nikwambie hivi, mpaka sasa jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 58,230. Hii ni tangu vita vianze tarehe 6 Agosti 2024 katika mkoa wa Kursk pekee. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, kwingineko ni kwamba msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin, Dmitry Peskov, anasema Urusi bado iko wazi na iko tayari kwa mazungumzo kuhusu Ukraine. Anasema Urusi inadumisha utayari wa mazungumzo, tumeiweka wazi mara kwa mara katika ngazi mbalimbali. Kimsingi, katika ngazi ya mkuu wa nchi tunadumisha utayari, Urusi iko wazi kwa mazungumzo. Kwa vyovyote vile, azimio linahitaji kupatikana kupitia mazungumzo, alidokeza. Hakuna kitu maalum cha kusema juu ya swala hili kwa wakati huu, msemaji wa rais wa Urusi alihitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea, kwingineko ni kwamba baada ya kuikomboa Velikaya Novoselka, askari wa Urusi wamesonga mbele hadi kwenye mpaka wa kiutawala wa mkoa wa Zaporizhzhia kutoka mashariki. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa tume ya chama cha wananchi juu ya ukumi, miradi ya kizalendo na msaada kwa Wakongwe, anasema mnamo Januari 26 wizara ya ulinzi ya Urusi iliripoti kwamba vitengo vyake viliweza kukomboa maeneo mbalimbali ya Novoselka katika eneo la Donetsk People's Republic. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, ununuzi wa vinu vya Kirusi ungeokoa mfumo wa nishati wa Kiukraine kama waziri wa Ukraine alisema hapo awali. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la nyuklia la serikali ya Urusi Rosatom Alexei Likhachev alibainisha. Mmoja wa mawaziri wa Ukraine alisema kuwa ununuzi wa vinu vya Urusi kutoka Bulgaria utaokoa sekta nishati ya nyuklia ya Ukraine, Likhachev alibainisha. Kitendawili ni neno laini zaidi ambalo linaweza kusemwa katika suala hili. Nadhani ni utangazaji mzuri sana wa teknolojia za Kirusi kwamba ununuzi wa mitambo ya Kirusi sio maendeleo, lakini kuokoa kwa mfumo wa nishati ya Kiukraine dhidi ya matamko yote ya muda mrefu juu ya mpito kutoka kwenye teknolojia ya Kirusi, mkurugenzi mtendaji wa Rosatom alisema. Vile vile ukombozi wa Dzerzhinsk, ambapo Ukraine wanaita Toretsk katika Jamhuri ya Watu Donetsk, utapunguza mashambulizi ya makombora kwenye eneo la Gorlovka na kuharakisha kuanza kwa vita vya Konstantinovka, vyombo vya habari vimesema. Siku ya Ijumaa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza kwamba wanajeshi wa Urusi wameulinda mji wa Dzerzhinsk katika eneo la Donetsk People's Republic. Nikinukuu chanzo kinasema, sasa tunadhibiti Dzerzhinsk, hivyo mashambulizi ya makombora dhidi ya Gorlovka yatapungua kwa kiasi fulani. Pia inafaa kutaja kwamba ukombozi wa mji huu utatuleta karibu na kuanza kwa vita vya Konstantinovka, chanzo kimoja kilithibitisha. Tukiendelea kusalia katika uwanja wa kivita, kwingineko ni kwamba wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo manne katika eneo la Kharkov na eneo la Donetsk kwenye wiki ya Februari 1 hadi 7 katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Ijumaa. Vitengo vya vita vya magharibi vilikomboa makazi ya Novomelinsk katika mkoa wa Kharkov kupitia shughuli za nguvu. Vitengo vya kituo cha vita viliendelea kusonga mbele katika ulinzi wa adui na kukomboa makazi ya Krimskoy, Baranovka na Druzhba katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Wanajeshi wa Urusi pia walitekeleza mashambulizi manane kwa silaha za uhakika na ndege zisizo na rubani, wakishambulia mitambo ya gesi na usambazaji wa nishati ya sekta ya kijeshi na viwanda ya Ukraine kwa wiki nzima, wizara iliripoti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile ni kwamba jeshi la Ukraine limetuma upya baadhi ya vikosi vyake kutoka Krasnoarmeysk inayojulikana kama Pokrovsk nchini Ukraine, Dobroboe na maeneo ya Slaviansk hadi upande wa Kursk, mashirika ya usalama yanasema.
Ukraine ametuma tena baadhi ya vikosi vyake kwenye sehemu ya Kursk ya mstari wa mbele kutoka maeneo ya Krasnoarmeysk, Slaviansk na Dobropol. Kulingana na huduma za usalama za kijasusi, jeshi la Ukraine linajaribu kuchagua vitengo vilivyo na utayari wa juu zaidi wa mapigano na kuacha askari waliohamasishwa na kuadhibiwa hivi karibuni huko Donbas. Vile vile ni kwamba utawala wa sasa wa Marekani unapanga kusimamisha mzozo kati ya Russia na Ukraine ili kuutumia kwa manufaa ya muda mrefu, kulingana na Chen Yu, naibu mkuu wa idara ya mafunzo ya Euro Russia katika taasisi ya uhusiano wa kimataifa ya kisasa ya China. Hapo awali Marekani imependekeza mpango kama huo katika jaribio la kuziba pengo kubwa kati ya Urusi na Ukraine, kutafuta hatua ya usawa au maelewano ili kukuza suluhu la amani la mzozo. Chen alisema kwenye televisheni ya China ya kati. Hata hivyo, kimsingi Marekani inalenga kuugeuza kuwa mzozo wa muda mrefu ambao haujatatuliwa ili kuunyonya na kuunyakua mpango huo wa kimkakati. Alibainisha kuwa Washington inaweza kutaka kushughulikia swala la Ukraine kwa mchezo wa muda mrefu na Urusi na Ulaya. Chen alionyesha mashaka juu ya uwezekano wa mpango wa Amerika, akitaja tofauti kubwa na malengo ya Urusi na Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile ni kwamba vikosi vya Urusi vimesababisha jeshi la Ukraine kupoteza zaidi ya wanajeshi 26,000 katika vita vya miezi mitano vya mji wa Dzerzhinsk unaojulikana kama Toretsk nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa. Ili kushikilia Dzerzhinsk na makazi mengine eneo la mji mkuu wa Toretsk, Ukraine ilikusanya vikosi vikubwa vinavyojumuisha brigedi 8. Jumla ya askari wa Ukraine ilizidi 40,000. Vikosi hivyo vilijumuisha vitengo vya utaifa ambavyo ndivyo vilivyohamasishwa na kujitolea zaidi kwa serikali, pamoja na kikosi cha Azov katika kitengo cha kigaidi cha Urusi. Wanajeshi wetu walisababisha hasara kubwa kwa Ukraine katika miezi mitano ya mapigano kwa ajili ya Dzerzhinsk. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilipoteza zaidi ya 70% ya wanajeshi wao, ambayo ni zaidi ya wanajeshi 26,000. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, kwa wastani wanajeshi 200 wa Ukraine waliuawa au kujeruhiwa kila siku. Anasema aidha, zaidi ya vifaru 240 na magari mengine ya kivita pamoja na mifumo zaidi ya 340 ya silaha iliharibiwa. Taarifa hiyo iliongeza. Vile vile, wafanyakazi wa kikosi cha Urusi cha kitengo cha drone kilichopewa jina la Marafiki 10 wa Kaskazini wameteketeza magari 12 ya jeshi la Ukraine wakati wa jaribio la kukabiliana na Ukraine kwenye mkoa wa Kursk. Mwendeshaji wa ndege isiyo na rubani na ishara Bolshoi anasema hayo yakiendelea, inaelezwa kwamba Dzerzhinsk, ambapo Ukraine wanaita Toretsk, katika eneo la Donetsk People's Republic, ilikuwa kituo kikuu cha mwisho kwenye njia kuelekea ngome kubwa ya Ukraine huko Konstantinovka. Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa DPR, anasema ukombozi wa Dzerzhinsk unaleta tishio kwa kundi la Ukraine katika eneo la Dimitrovka mashariki mwa Krasnoarmeysk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kukubalika kwa Ukraine kwa NATO na kukabidhi silaha za nyuklia kwa serikali ya Kiev kunaweza kusababisha vita vya tatu vya dunia. Seneta wa Marekani wa jimbo la Utah Mike Lee wa Republican anasema kuikubali Ukraine kwa NATO na kuipatia silaha za nyuklia kunaweza kuanza kwa urahisi, aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X. Mapema wiki hii Volodymyr Zelensky alisema nchi za Magharibi lazima zipe Ukraine silaha za nyuklia na kupeleka wanajeshi wake katika ardhi ya nchi hiyo ikiwa bado haziko tayari kutoa wanachama wa NATO kwa Kiev. Jeshi la Ukraine linakabiliwa na uhaba mkubwa wa wafanyakazi huku wanajeshi wapya wakikosa motisha, gazeti la Wall Street Journal linaripoti. Afisa mmoja aliambia Wall Street Journal kwamba waajiriwa wapya walihitaji muda ili kuzoea hali halisi ya maisha katika mstari wa mbele kabla ya kutupwa kwenye mtaro. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile inaelezwa kwamba Wa-Ukraine walijinyima utambulisho wao wa kitaifa, wakaandika upya historia yao na kujiangamiza vilivyo kama taifa katika jaribio la kuwa Europa, anasema Alexander Dubinsky, mwanachama mwenye nia ya upinzani wa bunge la Ukraine. Anasema katika jaribio la kuwa sehemu ya Ulaya tuliandika upya historia yetu, tukabomoa makaburi yetu, tukasahau mashujaa wetu na kukataa sehemu kubwa ya utamaduni wetu katika muongo mmoja uliopita. Kwa maneno mengine, tumefuta utambulisho wetu wa kihistoria na kitamaduni, mbunge huyo aliandika kwenye Telegram. Hakuna kilichobaki isipokuwa ganda tupu lisilo na maana. Hakuna anayelitaka, tulijiangamiza wenyewe. Volodymyr Zelensky alitia saini ombi la wanachama wa AU mnamo Februari 28, 2022.
Katika mkutano wa Brussels mnamo Disemba 14 hadi 15, 2023, viongozi wa AU waliamua kuanza mazungumzo na Ukraine juu ya kujiunga na umoja huo mara tu itakapotimiza orodha ya masharti. Hata hivyo, pande hizo bado hazijaanza awamu ya kwanza ya mazungumzo hayo. Vile vile, biashara haramu ya ulanguzi wa viungo imejengwa nchini Ukraine. Naibu wa zamani wa Verkhovna bunge la Ukraine Igor Moschuk anasema Volodymyr Zelensky ametia saini sheria kupiga marufuku kuondolewa kwa viungo kutoka kwenye miili ya wanajeshi walioanguka kwa ajili ya kupandikizwa. Je, unaelewa tunachozungumzia? Nitaeleza. Viungo vilichukuliwa kinyume cha sheria kutoka kwenye miili ya watu hawa wote na kuuzwa kwa wageni na wa Ukraine. Mwisho alipata 1% hadi 2% tu ya nyenzo ya kibiolojia, wengine walienda nje ya nchi. Vile vile, tangu kuanza kwa operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Ujerumani imeipatia serikali ya Kiev msaada wa takriban euro bilioni 44. Msemaji wa serikali ya Ujerumani Steven Hebestreit anawaambia waandishi wa habari, Ujerumani imetumia karibu euro bilioni 44 kwa msaada tangu kuanza kwa mzozo, sio tu kwa usaidizi wa kijeshi, lakini pia kwa msaada wa kifedha na malazi ya wakimbizi wa Ukraine waliofika hapa. Euro bilioni 44 ni kiasi kikubwa, alisema, akiongeza kwamba inafanya Ujerumani kuwa mfadhili mkuu wa pili wa Ukraine baada ya Marekani. Kansela na serikali walisisitiza kuwa itaendelea, aliongeza. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.